Amen. Tuinue tu juu mkono wetu mbele za Bwana. Mungu atubariki. Mungu atuongeleshe, Mungu atuinue na Mungu atusimamishe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi ambaye umetupa nafasi kama ya leo tukaweze kusikia neno lako na ukaweze kutubariki. Tunaomba Bwana ukakuwe pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukatubariki. Tunaomba Bwana ukatudumishe. Tunaomba Bwana ongea pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana na Mungu atakubariki. Jesus, I love your body. Nataka kusoma kitabu cha Kutoka mlango wa pili. Leo nitaeleza ushuhuda wangu, nitajaribu kwenda kwa kina zaidi. Wale ambao mko hapa mtakuwa mmebarikiwa sana. I tell you the truth. I tell you, kwa sababu sijapata nafasi ya kueleza miaka 10 ile ambayo imehappen kwa maisha yangu. Sijawahi kupata nafasi. Hata maisha yangu ya kusoma na kila kitu, sidhani kama kuna kanisa ambayo nimeshawahi kupata nafasi kuweza eleza mambo yote at time. Lakini naamini leo nitakuwa naenda polepole, watu watafahamu mambo mengi hamkuwa mnayajua. My best thing is to inform you. Nikiweza kuwa inform, ni wa encourage, ni wajenge, mimi nitakuwa nimefanya kazi. Siku ya Jumatatu nikiondoka, Mungu atakuwa amenibariki. I tell you the truth. Mlango wa pili nasema aya 5, basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akuonyeshe mtoto huyu? Basi Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakuwa naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Nataka tu kutoa ushuhuda wangu jioni ya leo, na nataka kupeana kichwa cha ushuhuda wangu: ukijipeana utarudishiwa. Ukijipeana ama upeane kwa Bwana utarudishiwa. Kama vile ambavyo tunaona maisha ya Musa wakati mama yake alimpeana akaswim akafika mpaka kwa binti ya Farao. Kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba alirudishiwa mama yake na mama yake akaweza kumnyonyesha. Kila kitu cha Mungu hakiwezi kupotea. Kila kitu cha Mungu, the seed of God, haiwezi kupotea. Kila wakati unapojitolea kwa Mungu, ukatoa pesa yako kwa Mungu. Mimi niko na miaka 10, pesa yangu yote inaenda kwa kusaidia Wasomali. 10 good years. Na kila wakati ninapopeana ndipo ninaporudishiwa. For your information, nikushangaze, niko na miaka 2 sijawahi kununulia mama nguo. Kila wakati ninapobeba manguo ninaenda kusupply kwa Wasomali, ninakuta mama ananiambia amepata nguo mpya. Kwa sababu kitu ya Mungu nimejifundisha haiwezi kupotea. Ukipeana maisha yako kwa Mungu utarudishiwa ikiwa na furaha, ikiwa na amani, ikiwa na uzima. Ukipeana pesa yako kwa Mungu utarudishiwa ikiwa na baraka, ikiwa na amani. For your information, kuna pesa ambazo hazina baraka na kuna pesa ambayo hakuna amani. Nimehudumu miaka 10, si kidogo, ninajua. Kuna pesa hakuna baraka. Yaani mtu ako na pesa lakini haijawahi kubariki yeye. Na iko na pesa, badala ya kuleta baraka inaleta vita kila siku, hakuna amani ndani. Ninaomba Mungu afanye pesa yenu iwe na baraka. Naomba Mungu afanye pesa yenu iwe na amani. In the mighty name of Jesus. Sasa zamani kidogo, mzee mmoja anaitwa Haji Muhammad akaoa mama anaitwa Mama Halima. Wakaoana. Walipooana, baba anasema akakaa muda mrefu bila ya kupata mtoto.
Hajawahi kuniambia approximately ni miaka ngapi, lakini alikaa sana bila yeye kupata mtoto. Akajaribu kila pahali, lakini mama yangu anasema alivau ya kwamba hataoa mwanamke mwingine mpaka mama azae. Mama akizaa atakuwa na freedom ya kuoa wanawake wengine. Akakaa, baada ya muda akaenda hija. Wakati wa kuzunguka hija, watu wanapeleka maombi yao, na yeye akapeleka maombi yake, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wake, ukinipea mtoto nitakupea aweze kukutumikia na hatawahi kukanyaga shule ya wazungu. That was what he swear. Hatawahi kujua kizungu, hatawahi kukanyaga shule ya kizungu, hata najisiwa na wazungu, kwa sababu kwetu mpaka leo wanaamini wazungu wananajisi watu. Mwaka iliyofuatiwa nikazaliwa. Nilipozaliwa nikakaa nyumbani, nikanyonyeshwa 8 years old. Miaka ngapi? 8. Baba akabeba bagi yangu, hata alikuwa sijui naenda wapi. Huyo safari mpaka kwa mwalimu wangu wa kwanza anaitwa Abud Umar Mansur, akanipeana kwake, akaapa kiapo, akaambia mwalimu, nyama yote ni yako, mfupa ni yangu, roho ni ya Mungu. Akikufa lete mfupa nitazika, lakini nyama chapa iishe yote na waya. Na mzazi ananunua waya anapea mwalimu. Kila mzazi, mimi sikumbuki babangu alinunua waya gani, lakini kila mzazi wakati wa kuapa anapea mwalimu waya, na akakula kiapo na akapea mwalimu pesa na akaondoka. Maisha yangu yakaanza pale nikiwa mtoto. Unaamka saa 11, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mmesikia? Inakuwaga huku Nakuru, ashhadu an la ilaha illa Allah. Mmesikia? Hapo saa 11, mtoto mdogo vile ulivyo, unaoga maji baridi. Ukishamaliza kuoga maji baridi, unapeana Kurani yako kwa mwalimu, unasimama mbele yake, unampea, unasimama hatua mbili nyuma, pa ile page umefika ndio unaanza. Kama ni the book of John, unaanza the book of John. Kama ni the book gani unaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratul mustaqim, tanzilal azizir rahim. Unamaliza yote, the whole. Kama ni kitabu ya John chapter number 1 yote ndio akupe, uende ukakunwe uji. Kama haujamaliza umekosea. Kuna adhabu aina tatu. Kuna pahali inaitwa Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni pahali ambapo anasema Ibrahim amesimama, inatengenezwa pulpit. Ikishatengenezwa pulpit, Qur'ani yako inawekwa juu, kamba inashukishwa kutoka pale. Ikishashukishwa kutoka pale, unafungwa kamba mkono, unainuliwa kiasi ya kwamba mguu yako haikanyagi chini. Mwalimu atakuja kukuona saa ile utapiga kelele, umwambie mwalimu, nimememorize. Kama itabidi siku tatu, he doesn't care. Hayo ndiyo maisha ambayo tumelelewa nayo, ya kutishiwa na kufundishwa dini na kuambiwa hakuna njia nyingine. Kuanzia nikuwe 8 years mpaka nifikishe 24 years nikaokoka, sijawahi kumiss swala moja hivi hivi, swala sijawahi kumiss. Kuanzia asubuhi saa 7 jioni. Sikupenda, tunatandikwa tukiwa watoto na waya. Ukose tu moja waya. Wacha hiyo sasa. Ifike wakati wa interschools competition, Madrasatul Kamal, Madrasatul Fatah, madrasa gani, na wazazi wamewekwa pale competition sasa, na wewe ndio umechaguliwa, utacompete, utasaidia madrasa yako kuwin. Sasa tunashindana kucompete the Quran, kuhafidh, hifadh. Sijui mnasemaje, kumemorize kizungu hii ni ngumu. Kumemorize Quran. Na unajua siku hizi hata kwa shule ya Nursery Sunday School hakuna competition.
Mimi nangojea wakati wazazi watakaa Redeemed Gospel, Kingdom Seekers, sijui nini, wanaweka competition ya watoto wetu. The Body of Christ International in Nakuru, mtoto gani ana memorize zaidi, na kila mtoto anawakilisha kanisa yake. That day mnialike, I will be a judge. I'll be very happy, kwa sababu sisi kama naweka hii mambo ya Mungu ndani ya watoto wetu, unajua watakaa katika njia za Bwana. Unajua hakuna, si rahisi kupata mtoto wa Kiislamu ameharibika. Na ukipata ameharibika, chunga sana, ama angalia jina yake ya pili, Muhammad Kimani labda. Sinasema ukweli? Angalia jina ya pili. Lakini ukipata majina mbili tatu zimefuatana, ujue baba alikuwa very serious. Unajua kuna wengine huko Garissa na huko Northeastern, mtu anakuja tu, you know Christians are very funny. Mungu asaidie Wakristo. Mtu anakuja kwa Msomali, anasema habari yako mzuri, nataka kazi. Anaajiriwa kazi ya kupanga nguo. Kesho yake Msomali anamuuliza, wewe ni Muislamu ama Mkristo? Kwa sababu hataki kufutwa kazi, anasema hata natamani kuwa Muislamu. Haya, anapigwa shahada. Ashhadu an la ilaha illa ilaha illa Allah illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah rasulullah. Kuanzia leo jina yako ni Muhammad. Sasa Chalia anatowekea pale anaitwa Muhammad Kimani Kariuki, lakini amekuwa Muislamu kwa sababu ya, na unajua Kristo tunapenda kujiuza tu kwa sababu I don't know. Mimi sijawahi kuona Muislamu amekuwa Mkristo kwa sababu ya kazi. I have never seen. Lakini Mkristo, angalia tu saa hii msichana wa Kiislamu ukitaka kuoa mpaka ukuwe Muislamu. Msichana wa Kiislamu. Lakini wasichana wetu wakitaka kuolewa na Waislamu ni lazima wao wakuwe Waislamu, na they don't care. Ai, sasa si mimi nataka kuolewa, mimi naenda tu na yeye tu hivyo, nita intercede mpaka siku ile ataokoka. Unaenda kuintercede kuzimu. Kesho yake unakuta dada amefunga maleso magambis kubwa kubwa, macho imetoka pale, kwa sababu sasa majini zote zimemuingia, macho yake imekuwa overred. Afadhali uzaliwe kuwa Muislamu kuliko ukuje kuwa Muislamu, kwa sababu zinaingiaga kwa fujo. Sasa unakuta mama pale anaitwa Fatiha Nyokabi wa Wairimu. Fatiha anakuangalia hivi mpaka unatamani kutoroka. Mimi nawaangaliaga hivi najua. Kwa sababu gani? Sisi iko makosa, hatujalea watoto wetu katika njia za Bwana, na tumefanya hii Ukristo very cheap. Jamani, mbona si nafanya Ukristo cheap? Na hata Muhammad bado kutoa damu, na dini yake anafanya very expensive, na Yesu ametoa damu, na sisi tunafanya dini ya Yesu very cheap. Why? Mimi mpaka leo bado pata jawabu. Ninangojea siku ambayo ninaweza kupata jawabu. Msichana anaambia kijana, unataka kunioa? Ndio. Twende kwa Apostle William Kimani, ukapigwe power. Ukishapigwa power uokoke, ubatizwe, uongee kwa ndimi, ndio ukuje kunioa. I have qualification. Siku hiyo ndo nitajua wasichana wetu. Si tunajuaga tu katika msikiti vile tunaongeaga. Tunasema wachaneni nao, unaona wasirali hao. Hawana hata sasa hivi unaweza muoa yeye kwa 4 months. Angalia wengi wanaoolewa na Waislamu wanakuwa divorced baadaye. Kwa sababu gani? You are so much cheap. Umeambiwa tu kama unataka nikuoe kuwa Muislamu, hakuna shida, unakuja tu. Nakwambia Msomali akikuona you are very cheap, hakuna siku atakuheshimu. Na tumekosa heshima, hata Mungu anashindwa kutupea heshima kwa sababu sisi wenyewe hapana jiheshimu. Mpaka siku ambayo itafika sisi wenyewe tutajiheshimu, ndio tutaweza kuheshimu Mungu. Wewe hapana weza kuheshimu Mungu kabla hujawahi kujiheshimu mwenyewe. We are not proud of ourselves. We are not proud of Christianity. Na ninaomba Bwana nitakapotoka hapa, Wakristo wa Nakuru wawe proud kuwa Christian, wawe proud kuwa Christian, wawe proud. Unajua siku moja kama 12 years ama 13 years, I don't remember. Mimi napewa madrasa 1 week, mamangu alikuwa mgonjwa. 1 week peke yake kucha. Na saa ile mimi napewa 1 week, mama iko mgonjwa. Baba ameambia mimi osha gari.
Nikaosha gari, nikaosha gari, nikaosha gari. Yeye ameacha ufunguo. Mimi nikasema kila siku mimi naona vile gari inapelekwa, wacha leo mimi napeleka. Nikawasha che, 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 che. Nikaweka free, ilikuwa kwa mteremko. Sasa mimi hapana najua kuweka gear, nikaweka free, ilikuwa hii ni handbrake, mimi natoa. Gari kaanza kuteremka, ikateremka, mimi na control tu. Na kanyaga tu brake. Sinajua vile baba anapelekaga na vile nimeona watu wanapeleka, napeleka brake. Kufika kwa la